Tuko kwenye eneo hili ambalo lina matunda haya ambayo ni mapears. Ni matunda ambayo yako maeneo kadha wa kadha kwa Tanzania. Yanalimwa huku Kilolo Iringa, lakini pia sehemu kama Lushoto Tanga, haya mapears yanapatikana. Hata kwa baadhi ya maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro matunda haya mapears yanapatikana. Sasa kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumza na mwenyeji wa maeneo haya kidogo tu kuhusu matunda haya aina ya mapears. Karibu sana brother. Unaweza ukajitambulisha tu kwa majina na wewe ni mkazi wa hapa kwa muda gani labda?
Nashukuru sana. Mi ni mzaliwa wa hapa.
Mzaliwa wa hapa hapa Boma la Ng'ombe.
Hapa hapa Boma la Ng'ombe.
Okay.
Kwa majina yangu naitwa Elisifa Alphonse Kifyasi.
Elisifa Alphonse. Alright.
Mm.
Sasa ningependa uanze kwa kutueleza kwanza haya matunda haya huwa ni yamejiotea yenyewe au ni watu wamepanda?
Haya ni watu wanapanda.
Ni watu wanapanda.
Eh.
Okay. Na kwa matunda haya kabla hatujafika hapa kwa huku uzuri wa kijijini mwingine ni kwamba haya matunda ni kama ukipita huku kama unataka tu machache wanakupa bure.
Mm.
Na bibi huyu ambaye tulimkuta pale alitaka kutupa matunda tuchukue tu bure kiasi fulani. Lakini kwa wale ambao wanataka kufanya biashara haya hapa kwa let's say kwa ndoo moja tuseme au kwa huku yanauzwa namna gani?
Mm.
Maana tunaona yanachukuliwa na magari yanapelekwa Iringa mjini, wapi Dar, Dodoma, wapi huko
Yaani huku huku yanauzwa kwa kipeto.
kwa kipeto. Kipeto ni nini?
Kipeto ni vile viroba kama vile vya kuweka viazi.
Ehe. Ah, okay.
Kwa hiyo kinashona flat, wanaongezea juu kidogo.
Aha.
Lakini mwanzo walikuwa wanahesabia.
Ili mnaita rumbesa au nini ndio?
Yaani wanahesabia rumbesa, wanaweka karumbesa sana lakini wanaweka kidogo tu kwa juu pale.
Sio sana.
So rumbesa ambayo ile ya kujaza mpaka juu hamna.
Aha. Ah, kwa hiyo wanapima kwenye vile viroba fulani hivi cha kilo 25 au 50.
Viroba fulani nafikiri cha debe 50, ni vile vya 50, yaani maximum kama debe 3 au debe 2 na sehemu.
Naingia au tuseme kwa debe. Naingia debe ngapi? Kama debe tatu hivi. Okay, ambayo hiyo kwa sasa hivi huku kutoka hapa sasa nikitaka kununua kwenye hicho kifuko ambacho kina debe kama tatu, bei yake inakuwa ni kiasi gani?
Yaani hiyo kwa hicho kiroba inakuwa ni shilingi 5,000.
5,000. Ambayo maana yake zinaweza kuwa pairs kama ngapi? Inategemea na ukubwa, sio?
Inategemeana na ukubwa wa peas yenyewe yakoje. Maana msimu huu unajua yako membamba kama unavyoona.
Kwa mfano hapa kuna mengine tunaona madogo madogo. Kuna kama ile ambayo nimechagua na kula ni kubwa kabisa hiyo.
Mengine makubwa. Ni kidogo kubwa ndio limeiva.
Na hii limeiva. Ah, kwa hiyo ikiiva inatakiwa ile kubwa fulani hivi.
Hata yani inategemeana na saizi zake. Kwa mfano kama hilo kwa saizi ilivyo limeiva. Unaona kama lina limeanza kutoa madoa meusi meusi. Ndio limekomaa vizuri tofauti na ukilinganisha na hili.
Yes.
Ili hata ukila ladha yake inakuwa tofauti.
Aha.
Ladha ukila tofauti kabisa na hii. Sababu hilo tayari.
Ili tamu kabisa nasikia.
Hilo lina utamu wake kabisa.
Na umeniambia tunakula na maganda ya juu, sikati.
Kiafya nafikiri ndio vizuri kula na maganda ya juu.
Alright. Hawajapiga dawa hapa?
Haya hayapigwi dawa.
Hawapigi dawa. Kwa hiyo niwe na amani kabisa.
Yaani natural kabisa, yani hayapigwi dawa.
Okay. Mtazamaji wa Mapi African Channel, kama tunavyosema hapa tunafanya vitu ambavyo ni natural na mwenyeji hapa anatuambia haya ni natural kabisa, hayajapigwa dawa. Kwa hiyo najipigia bila wasiwasi. Sasa kama mtu akikitoa hapa kwa 5,000, maana yake akifika kule let's say maeneo kama ya Luganga. Luganga ni umbali kama kilomita 50 hivi nafika kutoka hapa.
Inafika kutoka hapo.
Kwa anaweza kauza sasa akapata faida akiuza kiroba kimoja, let's say kitakuwa na ndoo moja inaweza kaingia mapesa, kwa mfano haya size ya kawaida anaweza kaa mapesa kama 100 hivi tuseme.
Makadirio ni 100 kutegemeana.
Okay. Kwa nikinunua 5,000 hapa nikiweza kusafirisha mpaka Dar nikaenda nikauza 100 100, bado kuna faida kubwa tu.
Bado kuna faida kubwa tu.
Okay.
Sababu hawauzi kwa kiroba, wao wanayapanga, wanahesabiana, wanauza kwa moja moja. Kwa kama wakipiga moja moja 100 100 inaleta faida.
Okay. Okay. Sasa mtazamaji, kwamba bado huja subscribe katika channel hii, hakikisha unafanya hivyo, na kama unapenda makala hii bonyeza like hapo. Kama una maswali kabla hatujamalizana na mtaalamu utuulize, hata kama tutaondoka tutarudi wakati mwingine kuja kutafuta majibu yake. Kwa hiyo tuandikie sehemu hiyo ya comment hapo chini. Na baada ya makala hii kule chini unaona chini kule yako mengi sana kule chini. Tutakwenda kufanya makala nyingine tukiwa chini huko ili uone muonekano wa huko chini kulivyo, na labda wale ambao wanafanya processing ya haya matunda labda wanaweza wakaingia huko kwa ajili ya kuwasaidia wakulima ambao Wanalima matunda haya kwa sababu mengi yanapotea, mengi yanadondoka chini, yanaharibika, na manake hayo yaliyoko chini ya manake hayafai tena.
Ndio basi tena. Labda kama mtu ana nguruwe hivi au ng'ombe ndio anaweza akaokota akawakatia wakawa wanakula.
Ndio basi tena. Ah, akaenda kuwakatia katia.
Ndio wengi wanafanya hivyo.
Wakati hii
Sababu shida ya haya, wakazi wa huku kwanza hawayapendi sana.
Okay.
Yaani wengi washayazoea mno yani.
Washazoea.
Kwa hiyo hata ukikuta umeona yule mama amekwambia kama unataka kidogo tu wewe chuma tu unaondoka naye.
Ah, ndio maana bure. Bana. Kwa hiyo kama kuna viwanda ambavyo vinafanya processing, nafikiri ni muhimu vikaangalia kama wanaweza wakawa wanachukua matunda haya kwa ajili ya kwenda kuyafanyia processing na nini ili yasiharibike. Maanake sasa hii huku chini naona matunda ni mengi sana.
Ni mengi sana.
Utakwenda kuyaona mtazamaji wa Mapi African Channel. Utafanya makala nyingine huko chini utaona. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwenye channel hii na unabonyeza notification bell hapo, hiyo kuna alama ya kengele hivi iko pembeni. Bonyeza hiyo ili tunavyo upload makala uweze kupata notification na kuweza kuangalia kile ambacho tutakuwa tunakizungumza. Brother, katika makala ijayo itabidi tufanye tena kwa pamoja huko chini ili uweze kutueleza, kwa sababu ni mwenyeji wa maeneo haya, japo umeshaanza kwa kiasi fulani kwamba inabidi wapelekee mifugo sasa, kwa sababu ikishadondoka huko chini ni kama halifai tena. Sasa make sure una subscribe na madude ni matamu kweli kweli. Bye bye, tukutane katika makala ijayo.